Aliye kama Mungu wa Israeli.
Oh, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Oh, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Oh, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Aliye kama Mungu wa Israeli.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Yesu asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana asante.
Oh, negai, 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 negai. Oh, negai, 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 negai. Negai, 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 negai. Oh, negai, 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 negai. Negai, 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 negai. Oh, negai, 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 negai. Ruka, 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 ruka. Cheza, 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 cheza. Ukitaka kuiona paradiso uokoke. Kana paradiso uokoke. Ukitaka kuiona paradiso uokoke. Kuiona paradiso.
Tuko ikuwe ni ndoto 'cause I'm damn tired to wear a mask na kushinda kwa maji kaa nimekuwa samaki. Na ndio maana nimekam church kushukuru Mola juu amenipenda na kunilinda hata before nipate Mola. Si najua sisi zote tuko in a dilemma 'cause hii ugonjwa mahali imefika imekuja kukuwa disaster na a catastrophe, but tukiwa mbele ya God, he is great. Naogopa hii corona na nachanganyikiwa 'cause si wengi wamekuja wakasafiri hata before wafikishe 19. Si sa God alisema tukibisha milango atafungua, na tukimuita atatusikia, na tukimuomba atatujibu, na ndio kwa maana church zilifunguliwa. Si najua tumemiss kusalimiana na kuhagiana 'cause we African, we are generous ikifika upande wa salamu. So si Merry Christmas na Happy New Year. Si ni Christmas na ndio maana nimeattend Christ Mass 'cause my blood with Christ much. Si ni Christmas na ndio maana nimeattend Christ Mass 'cause my blood with Christ much. Asante.
Yesu makofi sasa. Makofi mazuri. Tuweke makofi mazuri kwa Bwana, makofi mazuri. Sasa ningetaka niweze kuingia kwa neno na nitaweza kuharakisha kidogo, ni kwa sababu ya masaa na ninajua tuko na mambo mawili matatu mbele yetu. Kwa hivyo mtaniwia radhi kwa sababu nitakimbia kidogo. Na leo nataka tuongee kuhusu Krismasi. Unaweza andika Krismasi hapo juu, ujumbe wa Krismasi. Na unaposikia ujumbe wa Krismasi inakukumbusha ya kwamba kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoongea mambo ya Krismasi huwa tunajikumbusha mambo na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa na sababu zake za kuzaliwa tutaziangalia kwa Biblia. Na kabla Yesu aweze kuzaliwa, miaka mingi iliyopita, kuna nabii mmoja alikuwa anatumika sana kuelezea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Huyo nabii anaitwa nani? Nabii Isaia alitumika sana na Mwenyezi Mungu na akapeana jinsi Kristo atakavyozaliwa. Kwa hivyo unaweza angalia uone Isaia na Yesu ni watu walikuwa wanaelewana sana. Ni kama Isaia ndiye alikuwa nabii wa Yesu. Ijapokuwa wakati tunaona Yesu alipozaliwa, yule ambaye alileta ujumbe ya kwamba Yesu atazaliwa ni mtu ambaye anaitwa nani? Semaje? Ni nani alileta ujumbe Yesu atazaliwa? Isaia ni kutabiri, alitabiri. Nani alileta information ya kwamba Yesu atazaliwa? Ni malaika wa Bwana. Nani malaika gani? Gabrieli ndiye alileta ujumbe, akaja akasema jitayarishe utazaa mtoto. Na ukumbuke wakati alikuja kuleta information ya kuzaa mtoto, wakati yule Mariamu alikuwa amepozwa, alikuwa ameulizwa na Joseph. So alishangaa kuambiwa atapata mtoto na Maria. Mariamu alikuwa binti ambaye alikuwa bikira, alikuwa virgin girl. A virgin girl ni msichana ama ni mwanadada ambaye hajawahi patana na mwanaume. Maisha yake alikuwa a virgin girl. Na sasa ametokewa na malaika, malaika amemwambia na wewe utamzaa Mwokozi, utamzaa Yesu. Jina la yule mtoto utakayemzaa mwanaume anaitwa Yesu. Anaitwa Emmanuel. Anaitwa Yesu. Emmanuel means God with us. Bwana asifiwe. Akaelezewa hivyo akashangaa kwa sababu hakuwa na matarajio ya kwamba anaweza beba mimba kama hajapatana na mwanaume. Lakini akaambiwa hautachukua mimba ya kiasili, hautachukua mimba ya kidunia hii. Ile mimba utapata ni mimba ya Roho Mtakatifu. Mwambie aliye karibu na wewe, jiandae kuchukua mimba ya Roho Mtakatifu, Kristo azaliwe ndani ya moyo wako. Ijapokuwa wewe sio bikira, lakini kupitia Kristo, kwa sababu alizaliwa. Hatusherehekei birthday ya Yesu. Usiseme ati tuko na birthday ukuje na maji ati tunamwagilia Yesu. Yesu hatuwezi tukamwagilia maji. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hatuwezi kuja na keki ati tukate keki hapa tuseme tunashangilia kuzaliwa kwa Yesu. Hapana.
Tunafurahia ndani ya mioyo yetu kujua ya kwamba tumempata Mwokozi, tumempata mkombozi ambaye alizaliwa ndio tuweze kuonekana. Kama Yesu angezaliwa, hata wewe haungeweza kupatikana. Lakini kupitia kuzaliwa kwa Yesu tumepata nafasi ya kuwa wana wa Mungu, na tunamshukuru Bwana ni kwa sababu Kristo alizaliwa. Kristo amezaliwa. Kristo hayuko kwenye mimba, amezaliwa ndio tuweze kupata uhuru, na kupitia Yesu tumepata ukombozi. Mwambie aliye karibu na wewe, kupitia Yesu tumepata ukombozi. Kupitia Yesu tumeweza kufunguliwa. Wewe mwambie aliye karibu na wewe, kupitia Yesu tumeweza kufunguliwa, na kupitia Yesu tumewekwa huru. Isaia alitabiri akasema, hebu tuangalie kwenye kitabu cha Isaia, in the book of Isaiah chapter 9 and verses 6 to 7, ama tuanzie verses 7 to 14. Isaia alitabiri 7:14, anasema hivi, haya basi Bwana mwenyewe atawapa ishara, msichana atachukua mimba, atajifungua mtoto wa kiume na kumuita jina lake Imanueli. Hapo Isaia ametabiri, amesema yule msichana atachukua mimba na akijifungua jina la huyo mtoto ataitwa Imanueli. Imanueli. Kwa hivyo huyu Isaia yeye ndiye alionyeshwa na Mungu yule mtoto atakayezaliwa vile atakavyoitwa. Kwa hivyo wamama wale ambao huwa tunapata watoto sometimes, ni vizuri kusikiliza Mungu na kusikia ni jina gani Mungu anataka mtoto umpatie. Si ukizaa mtoto unaanza kumuita Wagoko, wa ng'ombe, wa ng'ondu. Unaona majina mengine lazima muachane nayo. By the way, tumetoka kwenye kile kizazi ati kwa sababu ukaeni walikuwa anaitwa Wabogo. Wabogo. Ati nawe lazima ukizaa mtoto muite Wabogo. Uria Ngai. Biblia inasema Isaia alionyeshwa na akaambiwa msichana bikira atapata mimba na atamzaa mtoto na jina ya yule mtoto ataitwa Imanueli. Imanueli. Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Praise the name of the living God. Mwambie aliye karibu na wewe, Imanueli amezaliwa. Mwambie Imanueli amezaliwa. Mungu pamoja nasi amezaliwa. Tunatembea na mtu aliyezaliwa miaka mingi, na Isaia alisema ya kwamba huyo atakayezaliwa ataishi pamoja nasi na ufalme wake hautafika mwisho. Praise the name of the living God. Imanueli amezaliwa. Imanueli amezaliwa. Hebu tusikie kwenye kitabu cha Isaia hapo 8, 6 na 7. Usikie characteristic za huyu atakayezaliwa. Alafu tutaruka kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 9, 6 and 7. Mathayo 9, tutaingia kwa Mathayo chapter 2, lakini kwa saizi kwanza tuangalie Isaiah chapter 9, 6 and 7. Isaiah chapter 9, Isaiah chapter 9, 6 and 7 inasema hivi. Utawala wake, tuanzie verse 6. Verse 6 inasema hivi: maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa mshauri wa ajabu. Hivyo number 1, Biblia inasema huyo mtoto, he will be called a wonderful counselor. Kwa hivyo kama kuna mashauri unahitaji ya mwaka mpya wa 2021, Kristo akizaliwa ndani yako atakupa mashauri. Ataitwa mshauri wa ajabu. Ningeomba Bwana aanze kuwapatia mashauri nyinyi ambao mko chini, nyinyi ambao mmechanganyikiwa mwaka wa 2020. Kristo akizaliwa, tunapoenda kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, huyu mshauri wa ajabu akaweze kukushauri kuanzia siku hii ya leo. Yaani unaweza shauriwa na Kristo hata katika biashara, katika kazi ambayo unafanya, akupatie mashauri. Anasema ya kwamba ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, yani the mighty God. Ataitwa the mighty God.
Huyu mtoto atazaliwa. Kwa hivyo inamaanisha nini? Tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunasherehekea Mungu Baba yetu. Mungu ndiye tunamsherehekea. Kwa hivyo inamaanisha Yesu ni Mungu. Are we together? Yesu ni Mungu. Na Yesu alikuwako hata kabla ya dunia kuumbwa. Hata dunia ikiumbwa, Yesu bado alikuwa. Unaweza angalia ukakuta ya kwamba Biblia inasema ya kwamba walipokuwa Mungu anaumba dunia, Biblia inasema ya kwamba na wakasema tumuumbe mtu. Kwa hivyo Mungu hakumuumba peke yake, ni watu walikuwa malaika pamoja na Mungu. Yesu bado alikuwa mahala pale, na Mungu akasema tumtengeneze mtu aliye kama sisi, anayefanana na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba Isaia anaposema ya kwamba he will be called mighty God, huyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mkuu, Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Kama yeye ni Mungu mkuu, he is the mighty God. Siamini kuna kitu ambacho kinaweza mshinda the mighty God. Hakuna kitu ama ufalme unaweza kubishana na ufalme wa the mighty. Kwa hivyo ningetaka ujue kitu kimoja. Ya kwanza anasema atakuwa mshauri wa nguvu. Ya pili anasema atakuwa mwenye nguvu milele, na ufalme atakuwa mfalme wa amani. Kwa hivyo ataleta amani. Wewe ambaye hauna amani, tunapomsherehekea Kristo kuzaliwa kwake, tarajia amani katika moyo wako, tarajia amani katika ndoa, tarajia amani kwenye biashara. Kristo tunapomshangilia, tunapomsherehekea Kristo kuzaliwa, tunasherehekea amani ya Bwana. Na ningetaka niongee na mtu ambaye hana amani kwenye mawazo, nikwambie Kristo akizaliwa amani inapatikana. Ukiokoka ujuane na Kristo, kama haukuwa na amani, amani ya Jehova ndiyo sasa huwa inaingia kwenye moyo wako, na hapo ndipo huwa tunasema umezaliwa upya. Na sasa naye Isaia anasema yule atakayezaliwa atakuwa mkuu wa amani, yeye ndiye atakayebeba amani. Mwambie aliye karibu na wewe, mkuu wa amani amezaliwa. Mkuu wa amani anaitwa the Prince of Peace. Praise the name of the living God. The Prince of Peace amezaliwa. Mkuu wa amani amezaliwa. Taka niongee na watu ambao kabisa hamuna amani, nikuelezea kwamba tunapoenda kuingia kwenye msimu wa Krismasi na kusherehekea mkuu wa amani, nikuambie ya kwamba amani ya Bwana ikae na wewe na ikusaidie kumalizia mwaka wa 2020 na kuingia katika mwaka mpya ukiwa na amani ya Bwana. Ni kwa sababu Kristo tunamkumbuka kuzaliwa kwake. Wacha azaliwe katika moyo wako. Praise the name of the living God. Biblia inasema wakati ulifika wakati wa kuzaliwa, na Gabrieli akatumwa kwa Mariamu, akaenda akamwambia utajifungua mtoto na huyo mtoto ataitwa Jesus, ataitwa Yesu, ataitwa Emmanueli, yani Mungu pamoja nasi. Biblia inasema wakati Mariamu alipokuwa anajifungua yule mtoto, alijifungua kwenye hori ya ng'ombe, kwa sababu hakukuwa na mahali pengine palionekana Kristo angezaliwa isipokuwa kwenye hori ya ng'ombe. Nataka niongee na mtu nikwambie siku hii leo, Kristo anapoenda kuzaliwa, Kristo anapoenda kuzaliwa siku ya leo, hatazaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Anazaliwa katika mioyo yetu, anazaliwa katika maisha yetu. Na hiyo ndiyo sababu ningetaka ujue Yesu ndegũciarĩrwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Mwambie aliye karibu na wewe, hatazaliwa katika hori ya ng'ombe. Ati atazaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Bwana asifiwe. Hatazaliwa, hatazaliwa. Bwana asifiwe. Atazaliwa wapi? Katika moyo wangu, katika biashara yangu. Tunapomkumbuka Kristo, wapendwa, wacheni Kristo tumkumbuke na njia ya kiajabu, hivi kwamba hata tukivuka mwaka, tunavuka mwaka maisha yetu yakiwa mapya, ni kwa sababu Kristo amezaliwa ndani ya mioyo yetu.
Ningetaka niongee na watu ambao wameboeka na wokovu. Wamegojea, wameona kana kwamba Mungu hana ladha katika maisha yao. Nataka nikuambie, Kristo akizaliwa, huyu ambaye ni mshauri wa ajabu, mkuu wa amani, hey, the mighty God, akizaliwa, mambo makubwa na ya ajabu yanaweza kufanyika katika moyo wako. Natangaza katika jina la Yesu, kubalisha Kristo azaliwe ndani ya moyo wako. Mwambie aliye karibu na wewe, kubali Kristo azaliwe ndani ya moyo wako. Inua mkono wako juu na useme, Kristo, napenda uzaliwe ndani ya moyo wangu. Inua mkono wako vizuri na useme, Kristo, natamani uzaliwe ndani ya moyo wangu. Haleluya. Kristo, natamani azaliwe ndani ya moyo wangu, ndio niweze kusikia ladha ya wokovu, ndio niweze kupata amani, ndio niweze kumjua vyema, ndio niweze kutembea na yeye, nisije nikamuasi Mungu. Praise the name of the living God. Hii sio wakati wa kukula nyama na mbuzi, tukisema ya kwamba ni wakati wa Krismasi ama tunamuasi Mungu kupitia nyama na mbuzi. Unajua kuna watu saa hizi watakula nyama na mbuzi wamsaliti Kristo. We mundu ukugũrĩrwo ngũkũ na Christmas ĩno aneane ũhonokio uge, nĩngoya ũhonokio Januari. Tarehe moja nitachukua hiyo wokovu. Kwani wokovu ni nini? Si nini? Si uchukue tu kenye unataka. Mwambie aliye karibu nawe, usibadilishe mwili wako na kuku ambayo ni ya choma. We, mwambie aliye karibu na wewe, usibadilishe mwili wako na kuku ya choma. Mwambie aliye karibu na wewe, choma ya kuku na chipo na Coca-Cola, usibadilishe Kristo na hizo vitu. Unajua tarehe 25 to Jesu tuingine tugaciarwo, to Jesu fake fake. To Jesu fake fake. Mpaka unakuta dada ameishi kanisani anasema turakũngũĩra gũciarwo kwa Jesu, twakora ni amepachikwa mimba. Ninawaonya msipachikwe mimba. Mwambie aliye karibu na pachikwa mimba ya Roho Mtakatifu. Usipachikwe ya mwili. Bwana asifiwe. Mwambie wacha kuniangalia kamuraje tigira. Mwire, mwambie aliye karibu na usipachikwe ya mwili. Hii tukifika mwaka huo mwingine tunaona mtu ako na capital D kumuuliza, dada umetoa wapi hii? Nilikuwa nasherehekea Krismasi. Ni aibu mbele za Bwana. Maria hakupachikwa mimba ya mwili, ilikuwa ya Roho Mtakatifu. Ndio azaliwe akiwa the mighty man. Ndio azaliwe akiwa mshauri wa ajabu. Naomba Mungu wa mbinguni Kristo apate nafasi. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri, kaeni huko mpaka tutakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyo mtoto. Hivyo Yosefu akaamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri, akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii itimie, nilimuita mwanangu kutoka Misri. Haya, Herode alipogundua kwamba wale wataalamu wa nyota walikuwa wamemhadaa, alikasirika sana, akaamuru watoto wote wa kiume mjini Bethlehemu kando kando yake wenye umri wa miaka 2 nchini yake wauawe. Alifanya hivyo kufuatana na muda aliyopata kujua kutoka kwa wale wataalamu wa nyota. Ndivyo yalivyotimia maneno yaliyosemwa kwa njia ya nabii Yeremia. Sauti imesikika huko Rama, kilio cha maombolezo wengi mengi. Raheli anawalilia watoto wake, wala hataki kutulizwa, maana wote wamefariki. Na Mungu abariki hilo neno. Bwana asifiwe. Hebu nikuonyeshe kidogo. Huyu anaitwa nani? Yesu. Na huyu mwingine anaitwa Maria. Na huyu mwingine baba yake anaitwa Joseph.
Na kuna mtu mwingine wa nne anaitwa Gabrieli. Bwana asifiwe. Na Gabrieli ndiye ameleta ujumbe, akamwambia sasa jiandae, kwa sababu ninaona ukienda kuchukua mimba na utamzaa mtoto, na jina la yule mtoto ataitwa Yesu, ataitwa Imanueli. Haleluya. Na mwambie aliye karibu na wewe, jiandae kwa sababu unaenda kumzaa mtoto ambaye sio wa kawaida. Ndio mwili. Bwana asifiwe. Na mimi siwaambii mwende useme ati pastor alisema tupate watoto wasio wa kawaida. Unajua wanadamu ni wale wale. Msianalyze vile ambavyo sijasema. Nasema hivi, kama Mariamu alichukua mimba ya Roho Mtakatifu, na Yusufu alipotaka kupotea, Mungu akamuonya, akamwambia Yusufu, usijaribu kutupa huyo dada. I'm very sure watu wengi hapa, hata wewe ukisikia bibi yako Maithia umempoza, mnataka kuoana, alafu all of a sudden ustukie kamimba ako nako, kweli utamuoa? Si utasema kuna mtu mwingine alipachika mimba na huko. Lakini mimba ya Mariamu haikuwa mimba ya mwanaume mwingine, ilikuwa ya mwanaume Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na wakati Yusufu alitaka kwenda kuondoka amtupe, malaika wa Bwana akamuonya akamwambia, usijaribu, usidhubutu, usidhubutu kutupa huyo mtu. Hiyo mimba sio ya mtu, hiyo ni mimba ya Roho Mtakatifu. Mimi nafikiria hata kama ni mimi, malaika akuja niambie hivyo, nisidhubutu kumtupa mke wangu, I'm very sure nitakuwa nimemtupa kidogo. Tuongeni ukweli, kuwa nimemtupa kidogo, kwa sababu hata hiyo malaika nitamwambia ajitambulishe vizuri na aniambie anakuwa na bagapi mbinguni, anielezee vizuri ya kwamba ako na uhakika namna gani ati hiyo mimba ni ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini wakati Gabrieli alimuelezea hivyo, Joseph hakupigana. Na wakati ukafika, baada ya miezi 9, Yesu akakaa kwa tumbo, na siku ya kuzaliwa ikafika. Yesu Mwenyezi Mungu akazaliwa. Yesu agĩciarwo na akazaliwa Bethlehemu, lakini kulelewa alilelewa Nazareti, lakini kuzaliwa alizaliwa Bethlehemu Juda, kwa sababu lazima ingetimia ya kwamba atazaliwa Bethlehemu Juda. Juda mkoa mdogo ukamtoa mkombozi. Praise the name of the living God. And Biblia inasema ya kwamba wakati ulifika Mariamu akamzaa Yesu. Na wakati Mariamu alimzaa Yesu, kuna mtu mmoja ambaye ningetaka mumenyane na yeye na tumenyane na yeye, anaitwa Herode. Mwathani arogocwo. Na kazi ya Herode ni kutafuta Yesu mahali amezaliwa aweze kumuangamiza. Kazi ya Herode katika familia ni kuweza kutafuta yule amezaliwa aweze kumuua. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Herode alijua ya kwamba Kristo amezaliwa, aliwatuma wenye hekima ya njata, wenye kuangalia nyota, ogea njata, wenye kuangalia nyota, akawauliza, nimesikia Mwokozi amezaliwa. Wenye hekima ya nyota ambao wanachunguza kutoka mashariki, wanapeleleza, wanajua, wakiona nyota ya mtu wanajua huyu mtu atakuja kuwa mtu mkubwa. Na hiyo mambo ile ambayo unaangalianga watu wenye huwa wananunua gazeti ni wakuangalia, sijui ulizaliwa mwaka gani, nyota yako inasema nini. I think ilitoka mahala pale kwa sababu wenye hekima kupitia nyota wanajua kuangalia. Na hata kuna mtu anaweza kuja kuangalia hivi aseme, na wewe siku moja utakuwa mtumishi wa Mungu, na wewe siku moja utakuwa mwizi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wanajua kuangalia. Hao watu ndio Herode aliwatuma akawaambia, enendeni mkafanye uchunguzi, na mkijua mahali amezaliwa, na mimi mkuje muniambie, na mimi niende nikamwabudu. Na wale wazee wakaenda, mamajuzi na wazee kutoka mashariki na wachungaji wakaenda wakaandamana mpaka walipoenda wakamkuta mahali Mariamu amezalia mtoto, na wakamkuta katika ng'ombe, ng'ombe-inĩ. Mwathani arogocwo.
Ng'ombe irarĩa harĩa na Jesu e mũharatĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kwagĩte handũ hangĩ angĩaciarĩirwo, no nginya angĩaciarĩirwo hau nĩgetha hinya wake wonekane. Mwathani arogocwo. I think hakukuwa na Pumwani wakati huo, kwa sababu Yesu kuwa yeye ni mkubwa, is the mighty God. Nafikiria kama ni siku ya leo Yesu angezaliwa Mpisha, angezaliwa hospitali zile za juu juu kabisa, zile ambazo ni za class. Lakini wakati ule Biblia inasema akazaliwa kwenye hori. Na wakati wazee walikuja, watumishi wa Mungu, wamama walikuja kushangilia kuzaliwa kwa Yesu, walipomuona na wamepewa information na Herode, mkijua mahali ambapo amezaliwa na mimi mkuje muniambie, ndio niende na mimi nikamshangilie, niende nikamsherehekee. Lakini walipoenda wakamuona, Mungu kupitia ndoto akawaonya, akawaambia msirudishe habari kwa Herode. Kwa sababu ya nini? Herode anatafuta Yesu aweze kumuua. Praise the name of the living God. Wapendwa, Yesu amezaliwa, lakini kuna maherode wanatafuta jinsi ya kumaliza Kristo aliyezaliwa ndani ya moyo wako kupitia hasira, kupitia unforgiveness, kupitia kutojua wewe ni mwana wa Mungu. Herode anatafuta Kristo aliyezaliwa ndani yako. Kazi ya Herode anatafuta aweze kuangamiza kile ambacho kimezaliwa. Lakini ninaomba siku hii ya leo, kama vile Mungu alivyomtokezea wale wanaume na wale wamama, wakaonywa wakaambiwa, msirudi huko, msirudi kumwambia Herode jinsi ambavyo mumeona. Ninaomba nikiwa kwenye haya madhabahu, Mungu akawakanya watu ambao wanatafuta kile ambacho kimezaliwa ndani yako. Praise the name of the living God. Ninaomba Mungu akawakanye akina Herode wanaokutafuta. Biblia inasema wakati Herode aliona hajaletewa ripoti na alielezewa ya kwamba mkombozi amezaliwa, mkombozi amezaliwa, Herode kitu cha kwanza akajawa na chuki, kitu cha pili akajawa na uoga, kitu cha tatu akaanza kujiuliza maswali, kama mkombozi mfalme mwingine amezaliwa, hii inamaanisha ufalme wangu umekwisha. Natangaza nikiwa kwenye haya madhabahu, ni kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, maherode wote ambao wanakutafuta Mungu akawamalize katika jina la Yesu. Mungu akawaonye katika jina la Yesu. Kuna maherode wanatafuta moyo wako, kuna maherode wanatafuta watoto wako. Ninatangaza ni kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu, Herode akaonywe na Bwana. Haleluya. Herode anayetafuta mke wako aweze kumuangamiza. Herode anayetafuta mume wako, tunatangaza tukiwa kwa madhabahu, Mungu akaweze kumalizana na Herode, kwa sababu tumejua na tumeelewa Herode anatafuta Yesu amumalize. Kristo amezaliwa, Kristo yuko ndani ya mioyo yetu, lakini kile ambacho Herode anatafuta ni kumaliza, ni kuua, ni kuangamiza. Herode anatafuta jinsi atamaliza ndoa yako, jinsi atamaliza wokovu wako. And that's why unaona mwezi kama huu wa Disemba watu wengi huanguka, watu wengi hulala kwa lodging, wengi huingia katika chumba cha marazi, wanaenda pale wanakomboa, kwa sababu wanajua ya kwamba shetani yuko kazini. Hawajui, hawaelewi ya kwamba shetani yuko kazini na anatafuta kile ambacho kimezaliwa ndio aweze kukimaliza. Ile dhambi nyingi hufanyika mwezi huu. Hata wasichana wengi ambao wanakuwa wameokoka vizuri wanaangukanga Disemba. Hata wazee wengi tarehe 24 utasikia gari imepasuka mguu na imepasukia kinari na hakuna mechanics. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ni Herode. Herode akoragwo agĩcaria kũraga kĩrĩa gĩciarĩtwo, na huo anamaliza mwezi huu. Mwambie aliye karibu na wewe, roho ya Krismasi haitanimaliza mimi. Mwambie mapepo yenye huo kukuja wakati wa Krismasi haitaniweza. Bwana asifiwe. Wakati kama huu ndio unakutanga mtu ambaye hajai kunywa pombe anakunywa pombe.
Sema nasherehekea Kristo. Nirakũngũĩra gũciarwo kwa Jesu, rehe Tusker igĩrĩ. Jesu ndakũngũagĩrwo na Tusker. Biblia inasema wale wazee walipomuona walitoa fedha, wakatoa dhahabu, wakapeana manemane, wakambariki. Haleluya. Walitoa pesa, makiruta iheo, makimunengera. Kwa hivyo sherehe nzuri ambayo unaweza sherehekea Krismasi ni kupeana. Toa vitu zako upeane. Kama kuna mtu ambaye ana sikukuu, baia yeye, nunulia yeye. Kama kuna mtu analala njaa, mupatie kitu akule. Bwana asifiwe. Hii ni wakati wa kufungulia. Fungulia aliye karibu na wewe. Kama kuna mtu amekosa unga ya chapo, nunulia yeye. Bwana asifiwe. Hiyo ndio Krismasi mzuri. Lakini si kusema unasherehekea mpaka unalala nje. Si kusema unasherehekea mpaka umeongezea bibi namba 2. Huwezi sherehekea useme hata boyfriend ule ule wa zamani. Wakati kama huu boyfriend wa zamani ndio shetani huwa anamuamsha. Shetani anaamushaga yule boyfriend wa zamani. Yule ex boyfriend, unamkumbuka huyo? Mpaka unasikia amekupigia simu na kuambia, I miss to see you. Unajiuliza kwa nini hakuwa amekuja mwezi wa 10? Kwa sababu ni roho ya Krismasi, ile roho ya Herode inatafuta Yesu aliyezaliwa mwaka mzima ndani yako. Lakini nawatangazia nikiwa kwenye haya madhabahu, mtamaliza mkiwa na nguvu kama utakubali Kristo azaliwe ndani ya moyo wako. Mwambie aliye karibu na wewe, Herode hataniweza. Herode hatanimaliza. Herode hataniua. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati Herode alimkosa Yesu, kile alifanya sasa dakika ya mwisho, wakati aliona hajaletewa ripoti, alisema watoto wa kuanzia miaka 2 kurudi chini wote wauawe. Haleluya. Taigua ciana icio cioragĩirwo kĩ? O mũndũ ũmwe tu, Jesu Kristo. Gũkĩũragwo andũ aingĩ nginya ũrathi ũgĩkinyanĩra ũrĩa warathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 atĩ kĩrĩro nĩ kĩiguĩkĩte mũciĩ wa Rama, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake. Mwathani arogocwo. Kukawa na maombolezo kwa sababu watoto wameuawa. Natangaza na ninasema hivi, twana twitũ tũtikũragwo twana twa kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtikoiguĩka kĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro kĩu kĩarĩrirwo mũciĩ wa Rama gĩtigũka itũũra rĩa Kariobangi, andũ magwĩte nginya makerigwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the living God. Tunakataa, tunatangaza hivi, maherode wote. Biblia inasema wakati ule Mungu akamtokea Joseph na mke wake Mariamu, akamwambia, brother, brother, unatafutwa ni mũracario ni Herode. Herode ni aramucaria. Mwambie aliye karibu na wewe, Herode anakutafuta. Mwambie, mwambie vizuri, Herode anakutafuta. Herode akutafuta kwenye minisketi. Herode amekuja na minisketi. Herode amekuja na tumbo kata. Herode amekuja kitovu kikiwa nje. Herode amekuja mapaja yakiwa nje. Anakutafuta wewe akumalize kaka. Dada, Herode anakutafuta na magari makubwa. Herode anakutafuta na manyumba na maploti. Herode anakutafuta kwenye mfuko wake wa pesa umejaa pesa. Anakutafuta akumalize. Lakini natangaza nikiwa kwenye haya madhabahu, Mungu aliyempatia Joseph information kwa ndoto akamwambia Herode anakutafuta. Ninaomba waliozaliwa na Mungu mpate information usiku ya kwamba mnatafutwa na mkimbilie Misri. Mwathani arogocwo. Kwa sababu Yosef akaambiwa mchukue mke wako na mtoto wako kimbilieni Misri. Kwa sababu ya nini? Herode anawatafuta. Mimi huwa ninaangalia, ninaona wakati Yesu walikuwa wamebebwa na Mariamu wakitembea kwenye usiku, Mariamu alikuwa anamwambia kila mwana, Herode ni aratucaria, tiga kurira, Herode ni aratucaria. Mwambie aliye karibu na wewe, wacha kulia. Hata kama Herode anatutafuta, tutamaliza mwaka salama katika jina la Yesu. Mwambie aliye karibu na wewe, hata kama Herode anatutafuta, tutamaliza salama. Mungu atatupatia mahali pa kujificha. Praise the name of the living God. Mimi ninaomba siku hii ya leo, Ninajua Herode anajaribu kuwatafuta aweze kuangamiza. Ninajua Herode anatafuta jinsi ataangusha wanarika, atawapatia vitu vya dunia. Mwanarika uliye hapa, nikwambie, sugar mami, sugar daddy wanakutafuta wakiwa na mali, kwa sababu wameelewa ndani yako Kristo amezaliwa. Kristo amezaliwa, na wanakuja kufanya nini? Kuangamiza nyota yako. Lakini nataka nikuambie, yule ambaye amezaliwa na Kristo, hata kama wanaweza uawa wengi, mbegũ ya Ngai ndĩũmaga, mbegũ ya Ngai ndĩhĩaga nĩ riũa, mbegũ ya Ngai ndĩhukaga, ona ĩngĩgerio gũcario ndĩonekaga. Natangaza nikiwa kwenye haya madhabahu, Mungu akawakanye wote ambao wanawatafuta, ambao wanajaribu kupigana nanyi. Mungu anyamazishe wao katika jina la Yesu. Natangaza nikiwa kwenye haya madhabahu ya kwamba hata kama Herode anakutafuta na vitu mzuri, aweze kumaliza ndoa yako, aweze kumaliza utakatifu wako, natangaza nikiwa kwenye haya madhabahu na kusema Herode hakuoni, Herode hakuoni, Herode hakuoni, na kuambia tukimbie, tuondoke katika nyumba ya Herode, kwa maana Herode ametumana watu wauawe, ametumana watoto wa miaka 2 wauawe. Lakini bado ninajua kitu kimoja, hata kama watoto watauawa wa miaka 2 kurudi chini, yule alizaliwa ndani yangu bado nitamficha, hatauawa, hatapatwa na shetani. Herode hautamuona Kristo ambaye amezaliwa ndani ya moyo wangu. Mwambie aliye karibu na wewe, nitamficha Yesu wangu, hatauawa na Herode. Inua mkono wako juu na useme, nitamficha Yesu wangu. Herode hautamuua, Herode hautammaliza. Natangaza nikiwa kwenye haya madhabahu, kama maherode wanatafuta nyumba yako, wanatafuta kazi yako imalizike. Wengine hata mlitaimiwa na shetani kiwango mpaka kazi ilimalizika kabla Yesu hajazaliwa. Lakini nimekuja niwaambie wale wote ambao mioyo yenu iko chini, Kristo amezaliwa. Na yule Kristo amezaliwa anaitwa mshauri wa ajabu, mkuu wa amani. He is the wonderful counselor. Hallelujah. The wonderful counselor, mshauri wa ajabu. Aanze kukupatia mashauri in the mighty name of Jesus. Aanze kuwapatia amani nyinyi ambao hamuna amani. Mwisho wa mwaka Kristo akizaliwa, natangaza amani ya Bwana ikuje ndani ya moyo wako. Mwambie aliye karibu na wewe, tarajia amani ya Bwana. Mwambie Kristo amezaliwa. Kristo amezaliwa. Mwaririe ta gakenge ge gaciare. Mwambie Kristo amezaliwa. Mwambie Kristo amezaliwa. Hawatamumaliza. Hata kama wanajaribu, nitamficha Kristo wangu, hawatamuua mpaka nitaingia mwaka mpya na ushindi katika jina la Yesu. Mwambie hawatamumaliza, nitaingia na yeye mwaka mpya kama vile ilitabiriwa. Wale ambao wamezaliwa na Kristo, Mungu huwaficha na maovu. Praise the name of the living God. Mungu awatenganishe na maovu. Mungu awatenganishe na maherode, maherode wote. Ngai arũgamie maherode marĩa maramũcaria nĩgetha mamũnine. Hey! Herode wa kĩhiko arorũgamio nĩ Jesu. Unajua kuna maherode ambao huwa wanatafuta ndoa na anaamua na anasema hiyo ndoa tutaimaliza. Huyo kadugu kalisema kameokoka. Ngoja uone tutakagonga hiyo nyota tunazima. Hey, nyota yako haitazimika. Mwokozi amezaliwa. Mkombozi amezaliwa. Jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Na kama Imanueli amezaliwa, natangaza ya kwamba huyo Imanueli akuondolee matatizo, changamoto zote za maisha, hata kama ulikuwa chini, kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu. Sikia vile ambavyo Mariamu anaambiwa huyo mtoto atakuwa kiongozi. Kiongozi anazaliwa. Mwathani arogocwo. Mwambie aliye karibu na wewe, kiongozi anazaliwa.
Weka mkono wako katika tumbo yako. Huwa tunafanya mambo mengine yakiwa crazy, lakini prophetically yanatimia. Benjamin, tumbo si hapa, hii ni kifua. Tumbo inakuanga hapa. Najua ama tumbo yako nini ya juu na ya chini. Bwana asifiwe. Najua ameshika hapa. Hii ni roho. Hebu shika tumbo yako. Nenea hiyo tumbo, iambie raudi hii kiongozi atazaliwa. Haleluya. Unajua roho wa Mungu akikuja, akujai kwa kichwa, anakujaga kwa tumbo. Tumbo ndio roho wa Bwana. And that's why unaonanga watu wakijazwa. Huwa unaona kwa sababu roho akishuka anaingia kwa tumbo, then anapitia pia kwa mikono. Bwana asifiwe. Na natangazia hizo tumbo ambazo mmeshika. Ndaicio munyitite guciarwo muhonokia, kuzaliwe kiongozi katika hizo tumbo. Haleluya. Sema itazaliwa kiongozi, atatoka hapa, atakuwa mshauri wa ajabu, na atakuwa mkuu wa amani. Atakuwa mkuu wa amani na atanitetea. Ufalme wake hautaisha. Mwokozi amezaliwa. Haleluya. Mwokozi amezaliwa jameni. Amezaliwa Mwokozi. Amezaliwa. Kama wokovu wako ulikuwa chini, inuka sasa, wokovu wako Mungu autawale. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kama wokovu wako ulikataa kuzaa matunda kwa sababu ya Kristo kuzaliwa, natangaza ule wokovu uanze kupata matunda katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikuonyeshe tabia za huyu Yesu ambaye tunasema amezaliwa. Kuna tabia 10 ningetaka ujue. Tabia 10 za mtoto huyu ambaye ni Kristo, ambaye alizaliwa. Tabia 10. Tabia ya kwanza na ningetaka uwe nayo katika huu msimu wa Krismasi ni upendo, loving. Uwe mtu wa kupendana. Penda mwingine, kama hana nguo mnunulie nguo, kama hana chakula mpatie chakula. Na hii ndio wakati wa kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani ni vizuri kutembea mahali ambapo umezaliwa, ni vizuri kwenda kuangalia wazazi, uonyeshane upendo. Toa mali yako kwa sababu ya upendo. Upendo, Kristo anamaanisha upendo. Alizaliwa na amejawa na upendo. Kwa hivyo number 1, tabia ya Kristo huyu ambaye tunasherehekea, lazima ujue Kristo ambaye tunamsherehekea ni Mungu wa upendo, ni wa upendo. Onyesha upendo. Na unaweza angalia kwenye kitabu cha John chapter 15 and verses 13 and 1 John 4:7 to 8. Nimekwambia unaweza angalia in the book of John chapter 15 verses 13 and 1 John 4:7 and 8. Utaona Mungu wa upendo tunamsherehekea. And number 2, kile ambacho ningetaka ufanye, muanze kusameheana. Kristo akizaliwa lazima uwe na spirit of forgiving, forgiveness heart, moyo wa kusamehea. Kama kuna mtu amekukwasa, msamehe sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu alikukosea kwa sababu Kristo anazaliwa, kama kuna mtu ako na deni yako na alikataa nayo, wachana naye, muachilie mbele za Bwana, msamehe. Usiingie mwaka mpya ukiwa na mauchungu. Wacha Kristo azaliwe. Tunasherekeaga 25. Si kusema Kristo alizaliwa tarehe 25, hakuzaliwa 25, lakini Kristo ni kuongea ukweli, alizaliwa. Alizaliwa kama vile ulizaliwa. Lakini date, the specific date, not 25. In fact, hata ukisoma katika kitabu cha Isaia ama Jeremia, inasema hiyo tarehe 25 ni mfungwa ambaye anaitwa Barnabas alifunguliwa. Bwana asifiwe. Bwana ni roho shuo. Lakini katika dunia mzima Kristo amepatiwa hii siku ya kuanza kumkumbuka. Bwana asifiwe. Na thaa ici niĩ nĩndĩramenya mũndũ ũgwĩtwo Maria nĩambĩtie kũrũmwo.
Kana mũgwĩkaga kana gĩthũngũ? Wacha nikwambie. Bwana asifiwe. Mariamu ameanza kupata uchungu wa kujifungua. Haleluya. Karuo karoka gagathiĩ, gagoka gakora. Mwathani arogocwo tondu gakenge ke hakuhĩ gũcomoka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona karuo kau ũraigua? Hiyo ka uchungu umekuwa ukisikia hii mwaka nĩ karuo ga gũciara Kristo. Reke karuo kau gatindĩke Kristo aciarwo upya in your heart. Usamehe mtu aliyekukosea, hata kama alikufanyia jambo gani, unaweza kumsamehea. Samehea mtu hata kama alikuacha, hata kama alikunyang'anya, hata kama alikutusi, samehea yeye. Mwambie aliye karibu na yeye, samehea yule ambaye alikukosea. Mwambie amsamehe. Mwambie hata kama alisema mambo yako, situongeni jameni. Hata kama alisema mambo yako, msamehe. Hata kama ni wa familia, samehea yeye. Wapendwa, sameheaneni. Mungu ni msamaha. Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ kũrekanĩra. Namba 2, tabia ya Kristo ambayo tunamsherehekea is forgiving heart. Umsamehe kila mtu ambaye amekutendea jambo lolote ambalo haungependa na ukilikumbuka unasikia unaudhika. Unaweza soma katika Luke chapter 23 verses 34. Luke 23 verses 34. And number 3, tabia ya Kristo ambayo tunamsherehekea ni humility. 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 What is humility? Yes? What forgiveness? Unyenyekevu. Bwana asifiwe. Humility. Characteristic ya Yesu ni unyenyekevu. Anaitwa mwana kondoo. Mwana kondoo. Lakini ukumbuke kuna mahali pengine anaitwa mwana. Haleluya. Kuna wakati Yesu huwa anatoa mavazi ya mwana kondoo. Akikuja kukuokoa, kukutoa kwa ulevi, hakujagi kama mwana kondoo. Ha? Anakuja kama mwana simba. Anavalia sura mbili, ya mwana kondoo na ya mwana simba. Bwana asifiwe. Hata wakati unataka kukombolewa mahali, hakujagi akiwa mwana kondoo. Anakujanga akiwa mwana simba. Anatoa vazi la mwana kondoo. Ni mpole, mbuzi mtukutu. Amen. Mwambie aliye karibu naye, usidanganywe na usingizi na usikubali kulala. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tuamwe. Tuko pamoja. Akija kukuokoa anakuja kama mwana simba. Lakini wakati anataka kupatia amani moyoni, anakuja kama mwana kondoo. Amevalia unyenyekevu. Ngai witũ ni muhoreri. Kwa hivyo kama hauna unyenyekevu, hata wamama ambao tuko nao hapa na wazee ambao tuko na wao na hamuna unyenyekevu, unyenyekevu uzaliwe ndani yenu. Muwe watu wanyenyekevu, kwa sababu Kristo akizaliwa, unyenyekevu uzaliwe ndani yako. Uzaliwe unyenyekevu ndani yako. Mwambie aliye karibu na wewe, wewe lazima unyenyekevu uzaliwe ndani yako. Kamwangalia Yesu, alikuwa mnyenyekevu kiwango, anatembea na watoto wadogo. Mpaka wakati mwingine wakasema, akawaambia watu, achaneni na watoto wakuje kwangu. Yesu anaketi na watoto chini kwa kuonyeshana unyenyekevu. Kuna watu ambao wako kanisani lakini unyenyekevu hawana. Kuna watu wanachaguliwa, maybe unafanyika kuwa praise and worship leader, but you don't have humility in you.
Na unyenyekevu ukikosekana, huu unyenyekevu ndio mtu ambaye anaitwa Lucifer, shetani, shaitani. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Alikosa, akatolewa mbinguni mpaka akaangushwa hapa chini kwa sababu ya kukosa kitu ambacho kinaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu. Akakosa unyenyekevu, akatupwa kutoka juu, akatumwa hapa duniani. Na wakati alianguka hapa mbinguni ikasema kuria thi kwina thina riu, kwina haro, thi kwina haro, tondu gathuri karia karainaga iguru nigatumwo kuria thi. Unajua shetani ndiye alikuwa leader wa praise and worship. Shetani ndiye alikuwa anaongoza wimbo juu kabla hajatamani kunyang'anyana kiti. Wewe shetani ni mtu anapenda viti sana. Na ndio unaonaga hata kanisani roho ya viti ikianza kuinuka, unatamani kiti ya pastor, unatamani kiti ya assistant pastor, unatamani kiti ya chairlady, secretary, treasury. Unyenyekevu ukikosekana, vita inainuka, na hiyo vita ndio ilitoka huko juu mbinguni. Kwa hivyo namba 3 tabia ya Yesu ni unyenyekevu. Number 1 tumeona ni loving, number 2 forgiving, and number 3 humility. Lazima uwe mtu mnyenyekevu. Mpaka ukienda kwa gari, kwa matatu, wacha watu wajue wewe ni mnyenyekevu. Hata ukitembea kwa barabara, si kuenda kwa duka alafu unakosa unyenyekevu. Kila mahali ukienda, unyenyekevu wa Bwana wacha uonekane katika moyo wako. Ambia aliye karibu na wewe, onyeshana unyenyekevu. And number 4, God of compassionate or compassion. Compassion. Gaiwadha. Ni Mungu. Gaiwadha. Mungu wa huruma. He is a compassionate God. Tunasherehekea a compassionate God. We are celebrating a compassionate Jesus. Bwana asifiwe. A compassionate God. And number 5, we are celebrating gentleness of Jesus. Gentleness of Jesus. Unaweza angalia Matthew chapter 5 verses 9. What is the meaning of the word gentleness? Yeah? Ni ungwana. Huh? Somebody divine with the new terms. Gentleness means he's a gentleman. He's a gentleman. Ni mungwana huyo. Huyo ni mungwana. Tunamsherehekea kama mungwana. Matthew 5 verses 9. Utaangalia hapo. Tunasherehekea ungwana wake. Yeye ni mungwana. Tunamsherehekea kwa sababu yeye ni mungwana. And number 6, tuna celebrate Jesus kwa sababu yeye alikuwa na kitu ambacho kinaitwa self control. Self control. Na hii lazima mtumie, wamama na wazee ambao mko hapa, lazima muwe na hii tunda. Na mjue ya kwamba tunasherehekea Mungu ambaye ako na kiasi. Biblia huwa inasema kwenye kitabu cha Proverbs, mtu asiye na kiasi ni kama mji uliotolewa ukuta. Na mtu akitolewa ukuta, kila mtu anaweza ingia ndani yake. Umewahi jiuliza ni kwa nini unaweza kuta mama ambaye ako na kwake anaruka, anaachana na nyumba yake, anaenda kwa neighbor na akaenda gwĩtanio na ithe wa fulani, mpaka unakuta mama anaambia mume wake, mũthuri wa gani aciragia we. Mzee, ukisikia bibi anakwambia hivyo unafikiria anakwambia nini? Rĩu ũngĩigua ithe wako nyina wako akwĩra, na ndangĩgĩkwĩra ũguo, nĩ ndĩramenya ndangĩkwĩra. Ũigua akwĩra, mwana mũthuri wa neighbor eciragia nĩagũrire ngari. Unafikiria anakwambia nini? We ithe wako itamaka ndũrĩ hakiri. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima muwe na kiasi. Sema kiasi. Kiasi. Hata kuongea uwe na kiasi. Kuna watu wanaongeanga sana mpaka pofu inatoka huko. Magicukana. Nĩ ũraiguire? Umesikia? Ta Christmas ĩyo ndanagũrĩrwo nguo. Ndanagũrĩrwo. Ona njuĩrĩ ndanatumithio.
By the way, wakati kama huu unakutaga watu wanasuguania nywele, nywele, viatu, mpaka kuna wamama wengi wao watatishia kupotea kwa sababu walinunuliwa uga ya chapo. Hujatengenezwa nywele na mzee. Hata usipotengenezwa nywele kaa huko. Mwambie aliye karibu naye, hata usipotengenezwa nywele. Ndukimwire, mwambie aliye karibu na wewe, hata kama hutanunuliwa nguo, hautatengenezwa nywele, kaa huko, usiende. Hii si wakati wa kupotea. Disemba ndio watu wengi huwa wanapotea kwa sababu they lack self control. Hasira imewaka, mawazo wako na mingi mpaka wanasema mimi sitakaa hapa, guinuka gwitu kama gwitu. Sasa wewe enda nyumbani ni sawa, lakini urudi tarehe 31 ukuje turukishe mwaka. Bwana asifiwe. Hata ukikasirika kwa sababu hujashukishwa nywele, enda nyumbani kwenu, alafu 31st urudi. Hakuna haja ya kumtishia ati kwa sababu hujatengenezwa nywele utapotea, ati kwa sababu mume wako hajakununulia kiguo ya Christmas, na niguo ndenda ũngũrĩre gĩkuo ta gĩa ithe wa ng'ania, ta kĩa nyina wa ng'ania. Wachana na mama ng'ania, labda ni mwizi. Wewe na mũthuri waku athiĩ akaiye. Nataka mzee aende akaibe alafu akuje akununulie. Achana na yeye. Hata usiponunuliwa, have the self control. Mwanase anasema hata wazee muwabaie kitu. By the way, the best things unaweza onyesha mume wako nampenda, tathi umugurire gakuo mutwarire. Na hii December. Na ndauga nguo, ndinauga jacket, nguo yothe. Kuma igoti nginya kiratu gĩa kũgũrũ. Mwambie aliye karibu ni wewe ni nguo yote. Ni mugurire gakuo thiĩ ũmwĩre gaka ndakũrehera ta kĩheo. Nĩ ũngenetie mwaka ũyũ. He hĩndĩ ũrahũrĩte no nĩ ndĩrakũrekeire nĩkĩo ndakũgũrĩra gakuo. Ama namna gani? Imagine ulipigwa alafu unaenda unanunua kaguo, unampatia, unamwambia unaona hii nguo nimekuletea kwa sababu ulinichapa, lakini my husband, eh? Lakini usimuite bae, usimuite bae, umuite my husband, my dear, my dear husband. Unajua ukimuita bae, wakati atakuwa mzima atapotea. Atapotea kwa sababu mtoto akikua anaenda kuoa. Sasa unaona wazee siku hizi wamekuwa wa kufugwa kwa tunyumba, unakuta mzee amefugwa. Na mimi na hope hapa hakuna mama amefuga mzee. Na kama umefuga apotee jioni katika jina la Yesu. Athiĩ na ndagacoke. Oi, wazee wale wote wamefugwa, Mungu awakimbize. Wapotee katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu amezaliwa, tumifugo tuote. Turudi. Hey, tuseme pamoja, tumifugo twende. Haleluya. Usikubali kufugwa, usikubali kufugana. Have a self control. Bwana asifiwe. Siwe na hasira kupita kiasi. Nguo isifanye mchokozane. Chakula isifanye mchokozane. Mpende hata kama hana. Muombe Mungu. Mwambie Bwana, nĩnjũĩ gaka nĩwe waheire. Onokorwo gatiĩciragia ta athuri arĩa angĩ. No mũthenya ũmwe nĩgageciria. Haleluya. Alafu kitu kingine, tukiwa kwa self control, usilinganishe mume wako na mume wa jirani. Usilinganishe mke wako mpaka unaenda kuambia mke wako, kwa nini haufanani na mke wa jirani? Sijui mke wa jirani wachana hiyo mambo ya kulinganisha, achaneni nayo. Have the self control. Jua ako hivyo kwa sababu ya Bwana. Mwathani arogocwo. Kuna watu mnaona wanaendesha magari lakini ni wezi. Kimwambia aliyejilinganisha na Baba Kamau. Baba Kamau si alikuja hapa juzi. Saizi angalia, ako na V8 kwa barabara. Na wewe kinya kaploti ni wagura. Mwaka no wathira. Ukimwambia mzee hivi anapatwa na hatataka. Sasa unaona wazee wanaendaga kabla ya wakati wao. Athuri nduthie mĩciĩ mĩingĩ ũkore mbĩrĩra nĩ cia arũme. Mathire tene. Na mũtumia sawa no ahike rĩa nginya rĩa gatatũ. Enda uangalie. Enda ufanye hesabu uangalie. Ndoa nyingi wazee ndio wanaendanga. Athuri mathiaga mbere. Etirio cia njuĩrĩ, cia maguta. Eh? Landlord oka. Na mimi nashangaanga. Landlord akikuja akute bibi, bibi anasemaga mzee hayuko.
Naye mzee ukienda uitane nyumba kama bibi hayuko, unasikia mume anasema mwene kwenda kuo. Lakini wakati wa landlord akikuja, bibi anasemanga hivi, ndari kuo ni athire ni guka. Bwana asifiwe. Sasa akiitishwa na landlord, aende town, kajo ndio hao. Kibora unatembea kama hujataki, kajo shika hapo. Na nikutaki, mzee ndio huyo, seti horo. Kitembea rauda, polisi wa mask kuja hapa. Wa mama hawashiki. Mpaka unashindwa, kwani kunaendaga aje? Mwanaume anawitwa na njia zote. Na ndio unaona Yesu alikuwa anatafutwa. Hatujasikia ati wasichana wa miaka 2 waliuawa. Mũndũrũme ambĩrĩirie thĩna hau. O gũciarwo kwa Yesu. Bwana asifiwe. Shida ikaanza. Kwa hivyo ninawaomba wa mama ambao tuko na nyinyi hapa, mumenyerere athuri acio Ngai amuhete msimu wa Krismasi, muwaombee Mungu awasaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesema characteristic number 5 ya Mungu ama ya Yesu tunayemsherehekea ni self control. Is it number 6? Number 6. Bwana asifiwe. Self control. Msigombane kwa nyumba. And number 7, patience. Patience. Kuvumilia. Ngojea. Ngojea. Inaisha. Lakini mke mwema, mume mwema ni yule anaambianga mke wake ama mume wake, usijali. Unaona gĩcuĩrĩ ta kĩu gĩthondekithĩtio nĩ ng'ang'ania kĩu nĩgũthondekithagio wiki. Alafu wale ambao wazee mko hapa na una kakitu hii December, mwĩrĩre, ũmwĩrĩre, ndukamwĩre tiga gũthumbũra mũtwe nawe kaici nĩekũra, nĩ ũmwĩrĩre, ũmwĩre nĩwona after 2021 ngoja utaona vile nitafanya. Mendaga gũtũrio na hope, hata kama huna ithe wa Muthoni no korwo ndũrĩ kanyamũ, mwĩgĩre kĩhope, mwenderie kĩhope, wamwe kĩhope ndangĩthiĩ kũndũ. Bwana asifiwe. Unamwelezea, unamwambia nĩwona gĩcuĩrĩ ta kĩu, kama kaniwe ngathondekithia we, nĩwona gĩkuo kĩu, tiga kĩu kĩrĩa ngakũgũrĩra nĩ kĩnene gũkĩra kĩu, ngakũgũrĩra kĩa ngiri icio cio. Na unajua hata utanunua, lakini kwa sababu nataka ummaintain na December asipotee, mpatie hope. Muhe hope. Wona December yathira ndagagwĩtia mũndũ wa Ngai. Aragwĩtia tondũ nĩ December. Mwĩre kĩu gĩkuo ũrenda ngakũgũrĩra icio. Alafu kamwĩra twarĩkia ũhiki wa Obadia. Unaona twarĩkia ũhiki wa Obadia icio ithatũ. Akamwĩra atĩ nĩwamũhenia. Nĩ hope. Nĩ kwĩrĩgĩrĩro. Maandĩko maugaga twĩtĩkagia kĩndũ hatarĩ. Waga kũmwĩra ũguo nĩekũra wa Kamau. We. Ndĩramahe mistari matikore December. Mwambie aliye karibu nawe usipotee na December. Be patient. Yes. Ngojea. Ngojea. Mimi nikiitishwa kitu najua sina. Najua mistari ya kupotea. Kamake. Oneo. Ngoja uone. Ukienda hivi nikuje tukuwa nao. Already nimeshaondoka. Najua nikienda nitamwambia, oh, guthukite na kuma ona kanjo ni kundengeretie. Bwana asifiwe. Yes. Alafu sasa ile hasira alikuwa nayo imepungua. Lakini waje kumwambia wewe ciragia atia? Kai ureciria ndi nyamu. Njĩtio nĩ landlord, njĩtio nĩ kĩ, njĩtio nĩ we, njĩtio nĩ ciana January. Ũrenda njĩke atĩa? Kai ũtarĩ hakiri. Ukianza kumwambia mke mume hivyo, atapotea. Egũthiĩ kũngĩ ahambatwo kĩhara, ahambatwo kĩhara uge nginya icio arakwĩrĩire nĩkuo egũtwara. Agũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Iweni wapole katika jina la Yesu. Mwambie aliye karibu nawe, Kristo tunayesherehekea ni mpole na mnyenyekevu. Hata wewe uwe mpole na mnyenyekevu. Simama juu na miguu yako. Simama juu na miguu yako. Uwe mpole mama. Usiwe na haraka ya kupotea kwako. Tulia, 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 tulia. Number 8, ukiwa tu umesimama hivyo, obedient. Obedience, obedient. Kristo tunayemsherehekea ni mtiifu. Kama hukuwa mtu wa kutii, from now uanze kutii.
Katika jina la Yesu Kristo. Natangaza nikiwa hapa, kama kuna watu ambao hawana utiifu, Mungu awapatie utiifu katika jina la Yesu. Kama kuna watu mmekosana na wao, anza kuwasamehea, kwa sababu Herode anatafuta hizo vitu zote. Hizo ndizo vitu yenye nasikia nikikwambia mpole, anakujanga na ukali. Kama ni kusamehea, anakuambia usimsamehe. Herode, hiyo ndio kazi ya Herode. Herode kazi yake ni kuua, kumaliza. Herode ni shetani. Na maherode wote ambao wanatafuta maisha yako, wanatafuta kazi yako, tunawatangazia waondoke katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Mwathani arogocwo. Si usifunge macho yako dakika moja umwambie Bwana, ninatamani uzaliwe kwenye moyo wangu. Na hiyo tabia ya Yesu natamani niwe nayo. Natamani niwe mpole, natamani niwe mnyenyekevu, natamani niwe mtu wa kusamehea. Niubie moyo mpya, moyo wa kusamehea, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kusimama na upendo. Wacha Baba unipe moyo mpya, wokovu uwe na ladha. Kuanzia saa hii niwe mtu mtiifu katika jina la Yesu. Tunapoenda kusherehekea Bwana Krismasi, sitamalizwa na shetani, sitamalizwa na mpango wa kando katika jina la Yesu. Nipatie moyo wa kiasi, self control ingie ndani yangu katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako umwambie Bwana, ninatamani Bwana uzaliwe ndani ya moyo wangu. Mwambie Bwana unatamani azaliwe ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, kuanzia siku ya leo ninatamani uzaliwe ndani ya moyo wangu. Wacha tabia zako zikaingie ndani yangu. Wacha hizo tabia Bwana zikapatikane ndani yangu. Nimekuja Baba, nimekuja unitengeneze. Kristo ukazaliwe. Herode wanaokutafuta hawatakuona, wanaotafuta nyota yako kuanzia saa hii ninasema wakanywe na Bwana, wakanywe na Bwana. Wengine wakiuawa, wewe hautauawa. Korona ikimaliza watu na msimu wa Disemba, natangaza wewe hautakufa katika jina la Yesu. Wengine wakienda kwenye masafari na kuanguka kwenye ajali za barabara, ninawaficha kwa jina la Yesu, ninawaficha kwa damu ya Yesu Kristo. Mkienda kwenye likizo, mkienda kusalimia wazazi, natangaza hamtakufia barabarani katika jina la Yesu. Ninatangaza mara ya kwanza, ninawaombea Herode anaowatafuta hata waona katika jina la Yesu. Natangaza mfanikiwe. Roho ambazo zinamaliza watu hazitawapata katika jina la Yesu.